Siku kama ya leo, mkali wa muziki Bongo Flava ambavyo vile ameendelea kuipa heshima kubwa sana Bongo Flava ndani ya Tanzania, Harmonize anakuwa akikumbukia na kufurahia siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Of course ni siku ya 15 ya mwezi wa tatu, na kama unakumbuka siku kama hii ya leo mwaka jana Harmonize alikuwa na deal vizuri zaidi kwenye suala zima la album yake ambayo alikuwa kwa jina la Afro East Album. Kwa hiyo Harmonize tayari amekuwa ni mwanamuziki ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye game la muziki and isitoshe zaidi kupitia album yake Afro East ambayo ilitoka mwaka jana, ni kama inatimiza mwaka mmoja, ikiwa ni moja album kali zaidi Tanzania kutowahi kutokea. Na mwisho siku ndio kitu ambacho kimeendelea kumfanya Harmonize kuendelea kubaki kwenye streams ya kuwa ni mwanamuziki mkali zaidi kwa hapa Tanzania. Sasa kwa mwaka huu 2021 ni ya kitofauti zaidi. Siku kama ya leo Harmonize anakuwa akiitumia zaidi na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Kajala. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameamua kutumia siku kama hii ya leo kusherehekea pamoja na mpenzi wake huyo Kajala, wakipost kupitia Insta story zao, lakini vile kuongelea vitu mbalimbali ambavyo wawili hawa wanakuwa wakivifanya ambao huenda mashabiki tulikuwa hatuvifahamu. Kwa hiyo mwaka 2021 imekuwa best zaidi kwenye mapenzi kati yake pamoja na mpenzi wake huyo ambaye anafahamika kama Kajala Masanja. Ila Harmonize kama Harmonize ukiachana kuwa ni mpenzi, Harmonize ukiachana kuwa ni baba, Harmonize vile ni boss, Harmonize akaita the CR label ya Konde Gang. Sasa siku kama hii ndiko ambako watu mbalimbali wa karibu wa Harmonize, watu ambao wameona kwamba bila Harmonize huenda asingefikia hapo alipofikia, basi wanakuwa wakitumia kama kumbless up na kuendelea kumwombea mema zaidi. Anjella_TZ kupitia jina lake anayotumia kupitia kurasa wake Instagram, mwanamuziki mpya site ya klabu ya Konde Gang, lakini vile mwanamuziki wa kike wa kwanza kupitia klabu hiyo ya Konde Gang. Anjella yeye ameamua kutumia fursa ya siku hii ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kumwandikia maneno mazuri zaidi bosi wake ambaye anafahamika kama Harmonize. Kwa tunafahamu kabisa ni siku chache tu zimepita tangia uzinduzi rasmi wa kumtambulisha Anjella chini ya klabu hiyo ya Konde Gang. Sasa nikinukuu maneno ambayo Anjella ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika: asante kwa kuwa njia ya mimi kufikia ndoto zangu, ulikubali madhaifu yangu, asante kwa kunipa thamani kakaangu. Nilikataliwa na kuambiwa siwezi sababu ya matatizo ambayo wewe uliyakubali na kunambia naweza. Asante sana na Mungu akubariki. Uzidi kuwa daraja la wengine kufikia ndoto zako na kutakia maisha marefu, amani na furaha. Asante kwa kila kitu kakaangu. Akamalizia na emoji fulani ile ya kubless up, alafu akamalizia happy birthday boss, akamtaga Harmonize ambaye ni Tamba. Sasa ni moja caption nzuri zaidi ambayo Anjella ameandika, na mind you, hii ni kwa mara kwanza Anjella anakuwa akiingia kwenye ulimwengu wa The Kondes ama ulimwengu wa kufurahia siku ya kumbukumbu ya bosi wake kwa mara ya kwanza zaidi, kwa sababu huu ndio mwaka ambao yeye amekuwa tambulisho ama amekuwa sign chini ya kalebo hiyo ya Konde Gang. Anjella alichoelezea zaidi ni kwamba vile ambavyo Harmonize aliweza kumpokea licha matatizo ambayo yuko nayo na licha kwamba alikuwa ni mtu ambaye amekataliwa na watu wengi sana, lakini Harmonize kama Harmonize akawa na kitu na akatupilia mbali matatizo ambayo Anjella yuko nayo na akamsign na kumsaidia kupitia record label yake hiyo ya Konde Gang. Na sasa hivi tunaona Anjella ni miongoni mwa wanamuziki ambaye tayari amekuwa ni tishio kubwa zaidi muziki katika wanamuziki wa kike ndani ya bara hili la Afrika, especially zaidi kupitia hapa Afrika Mashariki ambako tunafahamu kabisa wanamuziki wa kike kila mmoja anakuwa ni kipaji chake, lakini Anjella kuja na kipaji chake ni miongoni mwa sehemu ambayo analeta challenge, lakini vile ni njia ya mafanikio yake kupitia muziki wa Bongo Flava. Kwa stage hii ni kama Harmonize amefikia kuwa baba sasa katika mziki. Alikuwa yeye ni kama mtoto katika klabu WCB, lakini sasa hivi amefikia nafasi ya kuwa kama baba ambaye watu wengi sana wanakuwa wakimtazamia, na ndio maana kwenye siku kama hii ya leo kama baba, basi mengi zaidi ambaye anakuwa akiombewa mwanamuziki Harmonize ni vile tu ambavyo aishi miaka mingi zaidi, aendelee kuwa na wema mkubwa zaidi katika namna ambavyo anavyofanya. Lengo tu ni kuendelea kusaidia wengi zaidi, kama vile ambavyo Anjella amesema kwamba aendelee kuwa ni daraja la watu wengi zaidi kuendelea kusaidiwa chini yake, aidha chini ya klabu ya Konde Gang ama kwa msaada wote ambao mwanamuziki Harmonize anaweza akautoa. Vile vile katika kukumbukia mwaka mwingine ambao Harmonize ameupokea katika maisha yake, ni vizuri zaidi kukumbukia vile vizuri ambavyo Harmonize amekuwa anavifanya, lakini vingi ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya ni basing kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, kama nilivyoelezea kupitia album yake ambayo ilikuwa ni album ya kwanza kwake, Afro East album ambayo tayari aliitoa na ikawa ni album yenye takriban ngoma 18 zote zikiwa kali zaidi. Tukizungumzia katika wanamuziki wengi ambao walijaribu kuja na album, huenda Harmonize akawa ni mwanamuziki ambaye alijaribu kuja na album, lakini album Ikatiki kinoma sana. Hapa ni kwa sababu imekuwa ni album ambayo ni hit song kali zaidi kulinganisha na album zingine either ndani ya 2020, 2021, na album hii inatajwa kuwa ni album ambayo imekusanya mauzo mengi zaidi katika platform mbalimbali za kimziki, Audiomack na nyingi zaidi. Lakini gani ni album ambayo imekuja kupindua historia ambayo ilishawahi kuwekwa na magwiji wa kimziki ama legendary wa kimziki hapa Tanzania. Nazungumzia zile list zote za album ambazo zilishawahi kutoka kabla ya Afro East album, basi unaweza ukapita nazo na ukaangalia ni album ambazo Harmonize amezipiga kwa hali ya juu zaidi. Kwa ni mwanamuziki ambaye amekuja kuonesha ukubwa wake katika mziki, lakini uwezo ambao ameufanya kupitia album yake hiyo ya Afro East album. Lakini ukiachilia mbali Afro East album, Harmonize amekuwa na juhudi kubwa zaidi katika kusupport vipaji vya watu mbalimbali. Chini ya klabu yake Konde Gang ndiko ambako ameingiza wanamuziki wengi zaidi, na ukimtathmini Harmonize katika mwaka 2020, 2021 ni mengi makubwa zaidi ambayo ameyafanya kupitia klabu yake ya Konde Gang na kusign wanamuziki wengi sana ikiwemo Country Boy ambaye yeye amekuwa signed kwa kipindi hicho. Tukizungumzia kina Chidi na Kilo amekuwa signed kwa kipindi hicho, Anjella amekuwa signed kwa kipindi hicho, na hiyo inaonyesha ile love ya kutosha ambayo Harmonize yeye anaihakikisha anaendelea kuwapatia wanamuziki wake chini ya lebo ya Konde Gang. Lengo ni kuendelea kusaidia vijana mbalimbali wenye kipaji na vijana mbalimbali ambao wanatamani kufika malengo makubwa zaidi, akiwa kama ni miongoni mwa vijana ambao alishawahi kusaidiwa na sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki mkubwa zaidi. Basi Harmonize vile katika miaka ambayo amekuwa akiendelea kuishi amekuwa akiitumia zaidi kuendelea engo ile ile kusaidia vijana mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava kuweza kufikia kwenye malengo fulani ambao wao wako naye kwenye tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. And looking up next, nikizungumzia yajayo katika maisha yake ya kimuziki, Harmonize ikiwa anakumbukia siku yake ya kuzaliwa, kukumbukia mengi ambayo amepitia, lakini again Mungu ameweza kumpatia nafasi nyingine zaidi. Harmonize amekuwa na ahadi kubwa sana ndani ya 2021, na moja ya deni lake ni kuja na album ya pili baada ya ile Afro East album, ambayo hii amesema vile vile itakuwa ni album kali zaidi, na dokezo kubwa ni kwamba album hii itakuwa ni album ambayo itakwenda internationally, kwa sababu ameahidi itakuwa ni album ambayo ametumia lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho, kama vile ambavyo tayari alitudokezie kwenye album ya Afro East. Basi hii ni album nyingine ambayo ameahidi kutumia lugha hiyo, na inawezekana kama Harmonize miongoni mwa wanamuziki ambao wanajitahidi sana kutumia lugha ya Kiingereza na mwisho siku bado ngoma zinakuwa ni kali zaidi, kwa sababu kulikuwa na hii kitu ambacho wengi walikuwa wakiamini mwanamuziki akitumia lugha tofauti na Kiswahili basi huenda ngoma zake zisikubalike zaidi. Lakini miongoni mwa ngoma kama Bedroom ambayo ametumia lugha ya Kiingereza, Falling ametumia lugha ya Kiingereza, lakini bado zikawa ni ngoma kali. Kwa hiyo ni ile melody kali na kipaji ambacho Harmonize yuko nacho ambacho ameendelea kukiaminisha zaidi hata kwa kuimba lugha nyingine tofauti na ile ambayo Watanzania tumekuwa tukizoea. Lakini vile miongoni mwa vitu vikubwa kwa mwanamuziki, kwa msanii, basi na anapokuwa anaendelea kuongeza miaka mingi zaidi ni shows mbalimbali ambazo anakuwa akizipata. Harmonize kwa 2021 na bonge moja la show ambayo inasubiriwa mwezi wa 5, show hii ambayo inaenda kufanyika Addis Ababa, ambayo inaaminika zaidi itakuwa ni bonge moja la show ambayo Harmonize ataifanya mwanzoni kabisa wa mwaka 2021. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi ambacho kimeendelea kuingia kwenye list ya mwaka mpya ambao Harmonize ameweza kuingia. Lakini all in all, kama nilivyoelezea, birthday 2021 kwa Harmonize imekuwa ni tofauti, sio zile za kubang na washikaji, kula mabata, kufungua mashampani, lakini hii imekuwa ya kishikaji zaidi na kiromantic zaidi ikiwa na mpenzi wake huyo Kajala, ambaye hii ni moja couple ambayo imekuwa ikitrend zaidi na baadhi ya watu wana diss, huenda sasa ikawa ni kitu ambacho kina trend kuliko hata muziki wa Harmonize sahihi. Lakini all in all ni mapenzi ambayo Harmonize yuko nayo kwa Kajala na Kajala ambavyo amekuwa akionyesha mapenzi yake kwa Harmonize. Sasa kupitia Insta Live na kupitia video zao mbalimbali ambazo wamepost kupitia ukurasa wao wa Instagram, wamekuwa wakionyesha Harmonize pamoja na Kajala tayari wameshasherehekea party yao hii ya happy birthday, meaning kwamba hii ni ya kwao wote. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Harmonize, alichopost, amepost picha yake pamoja na mpenzi wake huyo Kajala na kuandika thank you God for this birthday cake, na asante Mungu kwa ajili ya keki hii ya siku yangu ya kuzaliwa, akimaanisha keki yenyewe ni kama ni mpenzi wake huyu Kajala. Lakini vile Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram kadondosha caption yake ya kumwombea mema zaidi na kumtakia siku nzuri zaidi katika kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo imekuwa ni kitu tofauti sana na imekuwa ni ile ya kibabe zaidi kuonyesha kwamba sasa hivi Harmonize amekuwa ni yule mwanamuziki ambaye amekuwa zaidi, basi zile batabata na washikaji zinapungua, alafu design fulani anakuwa akibai zaidi na baby mamake ambaye anafahamika kama Kajala Masanja.
Katika 2021 inamaanisha ameingia akiwa na mambo mengi zaidi ya kitofauti. Mojawapo ni mpenzi mpya, wanamuziki wengine kuwa sign tena collab yake ya Konde Gang, ngoma kali mpya na vitu vingi vipya. Lakini vingi ambavyo vinakuwa vikifikiriwa ni kwamba vyote ambavyo mwanamuziki huyu Harmonize ameanza navyo sahihi katika mwaka wake mwingine wa kimaisha, basi atadili navyo mpaka mwisho kabisa wa mwaka wake huu 2021. Lakini of course vile hata vile ambavyo ataendelea mwingine katika miaka mingi zaidi, kama ni vizuri aweze kuendelea navyo zaidi na zaidi. Sisi kama Planta Media, kwa sababu ni the boss in the CEO collab ya Konde Gang, ni mwanamuziki mkubwa sana Bongo Tanzania, tunamtakia heri siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Unaweza kudondosha comment nini ambacho unamtakia zaidi mwanamuziki Harmonize katika siku yake maalum kabisa tarehe 15 mwezi wa 3 katika kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Hii ni Planta Media, usisahau kusubscribe na kuweza kugonga kengele.